Kama ulivyokutana na daktari wako wa uzazi alikuelekeza kwamba unatakiwa upunguze uzito, yaani ulionekana una uzito mkubwa sana, akwambia hizi dawa ninakupa zitakusaidia, ila inahitajika uweze kupunguza pia na uzito. Hakikisha unafuatilia jambo hili ili ufanikiwe kubeba ujauzito kwa haraka zaidi, licha ya kwamba una uzito mkubwa. Jambo la kwanza, hakikisha kama ni mtu ambaye ulikuwa una changamoto ya stress unaipunguza, kwa sababu stress huwa ina uhusiano mkubwa sana na hali ya unene, lakini pia kupunguza ubora wa mayai. Ila pia hakikisha unaanza kubadilisha lifestyle yako kidogo kidogo. Ulikuwa unalala muda gani? Ni walau iwe ni kuanzia masaa 6 mpaka masaa 8, upate muda zaidi wa kupumzika ili zile homoni ziweze kujirejuvenate vizuri na kuweza kurudi kwenye mpangilio wake wa awali. Lakini sio hivyo tu, hakikisha pia unabadilisha lifestyle yako. Hapa namaanisha unakula nini na kwa muda gani, kwa sababu ni kweli umeshaelekezwa upunguze uzito, lakini wengi huwa wanabaki njia panda kwamba nifanyeje ili niweze kupunguza uzito kwa haraka zaidi. Ila jambo lingine ni kuhakikisha unapunguza ile hali ya stress, hali ya hofu, hali ya wasiwasi, kwa sababu wapo wanawake wengi sana ambao kweli wana mwili kama wa kwako, ila bado wanafanikiwa kubeba ujauzito vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Lakini kwa sababu kumetokeza hali kama hii, ni vizuri ukajaribu kufuatia mambo yako, kwa sababu haya pia yatakupa uhusiano wa moja kwa moja kurudi kwenye hali yako ya kawaida na ukabeba ujauzito kwa haraka zaidi. Lakini kama umekutana na video hii, ni vyema pia ukaweza kuungana kwenye programu yetu ya Nipo Nawe katika safari ya kuitwa mama, kwa sababu itaweza kukusaidia na itaweza kukupa uhakika wa haraka zaidi wa kufanikiwa kubeba ujauzito.